Benchikha ataja nondo tatu Simba. Kocha mkuu wa Simba Benchikha amefunguka kuwa malengo yake ni kufikisha timu hiyo mbali, lakini ametoa angalizo lazima mambo matatu muhimu yazingatie ili kufikia malengo yao. Kocha huyo ambaye ametua chini akiwa na wasaidizi wake wawili ambao ni Faridi Zemeti na Kamali ambao wote kwa pamoja msimu uliopita walishinda ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika na Super Cup. Benchikha ametoa kauli hiyo ikiwa Simba imetoka kumtimua kocha wake mkuu Mbrazili Robertinho huku ikikabiliwa na michuano mikubwa ligi ya mabingwa Afrika hatua makundi ambapo alipata sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas. Kocha huyo amesaini mkataba miaka miwili kukinua kikosi hicho, anatakiwa kuhakikisha anafikia malengo yao kutoa ubingwa wa ligi kuu na kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hiyo huenda ikawa salamu kwa kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi mwenye kibarua kigumu cha kutetea ubingwa huo wa ligi msimu ambao Benchikha anautaka. Benchikha amesema kuwa lengo lake kubwa ni kuhakikisha timu hiyo inapata ushindi uwanjani na kutoa mataji mbalimbali ya ndani na kufikia malengo katika michuano ya kimataifa. Kocha huyo aliongeza kuwa ili timu ipate mafanikio lazima kuwa na mshikamano baina ya timu, viongozi na mashabiki kwa ujumla. Na nukuu maneno yake, "Nina furaha kuwa sehemu ya familia Simba. Ni timu kubwa Afrika, nina furaha kuwa sehemu ya historia ya hapa. Mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa imara kuvuka katika hili na tupo tayari kuwapa kiwango bora uwanjani. Jambo muhimu ili kufikia malengo yetu ni kupata mshikamano wa kutosha baina ya timu, viongozi na mashabiki, kwa sababu ukubwa wa mashindano ambayo tunayo yanahitaji mshikamano na umoja ili kufikia malengo yetu, alisema Benchikha. Jana Benchikha alitarajia kuanza kazi rasmi ya kukinua kikosi cha Simba ambacho kipo kwenye maandalizi ya michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, wakianza na Jwaneng Galaxy ya Botswana, mchezo utakaopigwa Disemba 1 mwaka huu, na baada ya mchezo huo watakwea pipa kwenda Morocco kucheza na Wydad Casablanca. Naye meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa maneno machache ambayo anayazungumza kocha wetu Benchikha, amesisitiza zaidi kwa mafanikio ni ushindi. Hapa inabidi tuwapongeze viongozi wa Simba, pia bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na mwenyekiti Salim Abdalla, mwenyekiti Murtaza Mangungu na wajumbe wote, maana kumpata kocha aina Benchikha sio jambo jepesi.